The Luhyas, the Luhya leaders today, they are actually raping the future political landscape of the Luhya nation. Because instead of becoming together and working together, it is now war between and among themselves. Those who support the government of the day look at those who are opposite or the ones who are not supporting the government as enemies. And they're inviting their friends because they want to please their masters to insult other Luhya leaders within Bungoma. Then we are asking ourselves, how then are we going to get the Luhya unity that we have always been yearning for? It is a concern. We have taken a serious concern and we are putting to notice all those leaders who are now abusing everybody and now making others look like they are lesser human beings within our very own community. Nyinyi kama mko kwa serikali, hatuna shida na nyinyi kuwa katika serikali. Kama mnakula ndani ya serikali, we have no problem that you are eating in government. It is yours and your families. Hii tuhusu sisi. But muruhusu wale ambao wako na opinions ambazo ni mbadala pia waongee bila kutusiwa. Kila ambacho kinatuudhi zaidi ni nyinyi kualika watu wengine kutoka nje, wale ambao hawatoki Bungoma, hawatoki Western, kukuja ndani ya udongo wetu hapa Bungoma to abuse other Luhya leaders as you cheer them. That is what is eating us, and as young people of Bungoma and Western at large, we are not going to allow you to actually continue with this particular behavior. Kuleni na heshima na msitutapikie.
Ni huzuni sana kuona viongozi wetu ambao ni baba zetu wenye wanafaa watuelekeze kisiasa wameketi mahali wameita wageni ambao si wana Bungoma kutusi watoto wetu kutoka Bungoma. Hilo ni jambo la aibu. Manake sisi tunafaa tuwaige wao, na wanafanya haya mambo katika mikutano ambayo wanaita ni empowerment. Sasa mimi nauliza, hii kuempower watu ama kusaidia watu wa chini, pia matusi ni kusaidia watu wa chini? Manake mimi nakumbuka wakati walikuwa wanatafuta kura, walituambia kwamba watakapopata nafasi katika serikali hii wataleta kazi. Na kazi ambayo tunaona ambayo wanatupatia saa hizi ni matusi.
Women empowerment, tulifikiria ndugu zetu kama Kimani Ichung'wah wataleta pesa kuempower kina mama zetu watoke katika ulindi wa umaskini. Tuko na Senator Aaron Cheruiyot, tukamkuja tukamuona pale Posta Ground, tukafikiria ameleta empowerment kwa kina mama, madada zetu na vile vile hata wake zetu. Na hapa pia Bungoma, mtu ambaye alinistajabisha zaidi pia aliungana na wao ni ndugu yetu John Koyi Waluke. Hiyo siku hata kama kuna mtu hakubahatika sana kapita madarasani, alionekana kushinda Waluke zaidi ya mara 100. Niseme nini? Nataka kusema kwamba matusi ambayo hii mrengo inatembea nayo kidogo inatutia shaka kama hao ni viongozi ama ni wachochezi katikati ya wananchi katika taifa letu la Kenya.
Hakuna kitu ambayo vijana, the Gen Zs, wanaweza iga. They can actually emulate from Major. Everything about Major Waluke is something you want to advise your young brothers to be against. Everything about him ni kitu ambayo unataka kuambia watoto wadogo wasikuje wakafuata mtindo wa Major Waluke. Kwa hivyo tunataka Waluke ajitokeze na aonyeshe mfano mzuri wa viongozi na uongozi.
Tangu Jumamosi ndio nimegundua Waluke hana qualification ya kuwa chairman wa caucus ya Western, kwa sababu maana ya yeye kuwa chairman ni kuwaleta viongozi wote walioko katika mkoa wa Magharibi na wale walio katika viti mbalimbali katika kaunti zingine kama vile Edwin Sifuna Nairobi, tuko na mbunge kule Taita Taveta, Mr. We, yani wale wabunge na wale wako Nairobi ambao ni Waluhya, yeye ndiye angekuwa anawaleta pamoja na angekuwa mfano mwema.
After Mheshimiwa Speaker kupeleka delegation kwa rais kusema ya kwamba Mheshimiwa Wangamati ndiye aliyefadhili maandamano ya Gen Z na akafutwa kazi. La ajabu ni kwamba yeye alisema ataenda kuajiri watu kazi, lakini alienda kufanya bidii, huyu akaachishwa kazi, kijana ambao wanatoka naye hata constituency moja, kijana wake, mtu ambaye yeye ndiye alimleta kwa siasa, na kukawa na tofauti.
Maana wanazunguka taifa lote, kile tunaona ni matusi. Sisi tunapofikiria wanakuja kutuletea miradi ambayo waliahidi 30% ya Bungoma County kwa Weta ambaye ni Speaker wa National Assembly, hawakufanya the same. Sisi wanapokuja wako wanatuambia mambo na matusi, wanatusi kijana ambaye nyota yake inaonekana, Papa Edwin Sifuna ambaye ni SG wa chama kikubwa katika taifa la Kenya, chama cha ODM.
Tunashangaa wako wapi na kazi yao ni gani? Kwa sababu tunatarajia kufikia saa hii wale ambao wanatusi watu katika Kenya hii wangekuwa wameitwa na wana mashtaka ya kujibu, lakini wanangoja tu mtu ambaye ako na wazo mbadala ndio wanakuja kushika huyo. Lakini wale wa matusi, wale ambao wanaleta uchochezi, na mnajua nyinyi wote uchochezi inaweza leta vita.
Nasikitisha kwamba tuko na ile idara ambayo inahusika na mambo ambayo yanaendelea, mambo ya matusi, na inakuwa ni jambo la aibu kwamba watu wanafanya mambo na wachukuliwe hatua.